Tuna maombi mawili ya kuombea vijana, lakini pia kuombea wanafunzi. Na nitaanza maombi ya kikuhani kwa ajili ya wanafunzi wanaorejea mashuleni. Na neno linalotuongoza ni katika kitabu cha Nabii Isaya ule mlango wa 54 mstari wa 13. Kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 54 mstari wa 13. Nabii Isaya 54:13, Biblia inasema, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Katika kitabu cha Nabii Isaya. Mabibi na mabwana, mambo mawili ambayo Mungu ameahidi. Kwanza, Mungu atafundisha watoto wetu na watoto watafundishwa na Mungu juu ya behavior, tabia zao, utu wao, jinsia yao, maisha yao, elimu, uwezo, maarifa. Mungu ameahidi atafundisha watoto wetu. Lakini jambo la pili, amani yao itakuwa nyingi. Hivi unajua amani ya watoto ni nini? Kwanza, wazazi wao na walezi wao waendelee kuwa hai, waishi. Hiyo ni amani ya watoto. Walio wengi amani yao ni wazazi wao waishi. Amani nyingine ya watoto wale washibe na wapate mahali pa kulala. Kwa maana nyingine, Mungu ambariki mzazi na mlezi na vya kutosha vya watoto wale, wanywe na walale. Kama kuna wazazi hapa wangeona hiyo favor ya Mungu aliye hai, sema amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Mungu atafundisha, akishafundisha ameahidi amani yao itakuwa nyingi. Amani ya watoto pia, wazazi wawe na amani katika familia, ndoa ziwe na amani katika familia. Lakini pia amani ya watoto wetu, wasiwe wakimbizi. Si kama nimeongea na Watanzania wachache hapa. Amani ya watoto wetu ambaye Mungu ameahidi, hawatatishwa na mtutu wa bunduki, hawatatishwa na hila za wanadamu, hawatatishwa na watu wachache wanaotafuta madaraka, maana amani ya watoto wetu itakuwa ni nyingi. Washindi wachache wangempigia Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Amani ya watoto wetu haitavurugwa na wanasiasa wenye kiu na kiu ya madaraka. Never, never. Amani ya watoto wetu itakuwa ni nyingi. Na tunapoomba amani ya watoto hapa, na amani ya watoto wa Tanzania, amani ya watoto wa Afrika ya Mashariki, amani ya watoto wa bara la Afrika, ujue Mungu yuko kazini. God at work. Kuna kitu kikubwa kitafanyika katika ulimwengu wa roho. Hayo masiasa ya dunia, hayo mamigeuko ya dunia, mavisasi ya dunia, sijui huyu amehama hapa ameenda kupiga huku, huyu ameondoka huku ameenda kulipua kule, huyu ametoka kwenye taifa lake ameenda kupanga vita huku, ameleta matatizo ya dunia nzima. Tunamuuliza Bwana, iko wapi ile amani ya watoto wetu uliyesema watoto wetu watakuwa na amani? Amani ya watoto wetu ni pamoja na kutumia magari ya familia. Mafuta yamepanda, watoto wazazi wanatumia bodaboda. Hivi kuna mtu ananielewa sawa sawa hapa? Amani ya watoto wetu watumie yale magari yaliyoko nyumbani na waweze kuwa na mafuta ya kutosha. Sasa kama wazazi wamepaki magari wanatumia bodaboda, sio amani ya watoto. Nataka niseme na hali ya mafuta itarudi mahali pake kwa jina la Yesu. Wako wapi wanaonielewa sawa sawa? Wangempigia Jehova vigelegele. Haleluya! Vitoto vinauliza tu, mama, kwa nini leo hatutumii gari yetu kwenda kanisani, umetuitia bajaji? Kwa nini umeita bajaji? Kwa nini umebolti bajaji? Mafuta huko yamepanda. Marekani sijui na wapi. Kitoto kinaanza kuelezwa sera za Marekani na Irani mapema hii yote jamani. Mapema hii yote. Unashindwa kumwambia mtoto habari ya mstari wa Biblia. Ombeni nanyi mtapewa, unaanza kumhadithia. Unajua kuna Marekani. What is America? What is America? Kuna Marekani, kuna Irani, sijui kumetokea kitu gani, sijui kuna mlango mmoja, mlango umefungwa, sijui kuna visa. Hey! Amani ya watoto wetu itakuwa nyingi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi wachache waseme amina. Watoto wanauliza, "Daddy, kwa nini leo hauendi kazini?"
Umetengenezewa fitina huko, umetengenezewa kesi, umesimamishwa kazi, umeitwa kwenye disciplinary committee, kwenye kamati ya nidhamu, una mambo ya kujibu, una mabarua ya onyo. You are not happy. Watoto wanauliza, mama, kwa nini huendi kazini? Una mgogoro kazini kwa sababu ya makesi ya kusingiziwa. Nataka nikuambie, hata kama umeitwa na unasubiria barua ya mwisho kwa maombi ya leo, hayo mambo yamebatilishwa. Amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Wako wapi watu wachache wanaoniambia hivi leo? Na mimi nakuomba, kama una any financial crisis na economic crisis, una shida, una msukosuko kazini, ninapoombea watoto hawa hapa, mwambie Mungu, ulisema watoto wangu amani yao itakuwa ni. Hebu rudisha ule mstari pale. Na amani ya watoto wako, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Ulisema itakuwa nyingi. Ni nyingi mimi nifukuzwe kazi, ni mimi nichafuliwe CV, ni itakuwa nyingi kwa watoto wangu kama leo ninaondolewa kazini kwa aibu, nachafuliwa jina langu kwenye mitandao. Na ulisema amani ya watoto wangu itakuwa nyingi. Yule aliyenipigania mimi atakupigania wewe. Wako wapi wanaosema amina? Wako wapi wanaosema amina hapa? Walioelewa wangesema amina kubwa. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Hallelujah. You must talk to God. Lazima uongee na Mungu, na unaongea naye kwa kumwambia. Wengine hampandishwi vyeo. Yaani umefanya kazi, anasifiwa mwingine, anapandishwa mwingine, anapewa scholarship ya kwenda ng'ambo mwingine, wewe umebakia pale pale mpaka unataka kujiita fungu la kukosa. Amani ya watoto wako itakuwa nyingi, na wenyewe watasikia mama yao amesafiri, mama yao amepandishwa vyeo kwenye maplatform, kwenye magazeti, kwenye mitandao, watasikia na baba yao. Oh my God, wako wapi wazazi hapa wanaosema amina? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Unajua hata kuwa na television nyumbani watoto wanakuwa na amani kabisa. Kwetu kuna TV, kwetu tuna kabati, kwetu sisi tumejenga gorofa. Yaani wanaambizana huko. They are happy wanapoona furaha na baraka kwenye maisha ya kwako. Umefanya kibiashara chako hakiendi, kimewekewa falaki na visomo, kimefungiwa kamba za mauti. Ukitaka kufanikiwa unarudi pale pale. Kila siku unarudi na sonona. Umekopa vikoba vya kausha damu. Hao wamekuja wamechukua ile TV na kombe la dunia linakuja. Unafikiri watu wana amani nyumbani? Na wale wa vikoba vya kausha damu hawajui hata kombe la dunia. Oi ruwako mrumi, oi mosalia. Nasema hivi amani ya watoto wako. Wanauliza, mama, tukaangalia wapi mpira? Subirini wanangu, vikoba vya kausha damu wamekuja kuchukua wenyewe. Amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Hautakopa, lakini utakopesha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Vitoto viko ndani, CRDB, NBC, sijui mabenki gani huko yamekuja, yameweka utepe wa nyumba. Nyumba inauzwa. Nyumba ya watoto waliozoea kucheza mpira nyumbani kwao, kukaa kwao, wanashuhudia tangazo, nyumba inauzwa. Dadi, nani anauza nyumba yetu? Mama, kwa nini unauza nyumba yetu? Ah, sio mimi, kuna madeni. Unaanza sasa kutoa tuition. Kuna madeni, kuna mikopo, kuna maendeleo. Nilisikiaga somo, sijui la nani. Kopa, usiache kukopa. Nimekopa. Nimekopa, nimekuwa mjasiriamali, nyumba inakuja kuchukuliwa na wenyewe. Haitauzwa kwa jina la Yesu Kristo. Amani ya watoto wako itakuwa. Wako wapi watu wanaosema amani ya watoto wangu itakuwa nyingi? Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Amani ya watoto wako kuwa nyingi ni pamoja na kutokuugua ugua, kupelekwa hospitali kila siku. Unameza dawa kuliko chakula kila saa, hujala dawa, ukimaliza kula dawa, ukitaka kwenda kulala dawa. Mama, una shida gani? Mbona unatutia mara umelegea? Umeenda chooni mwenyewe utoki. Njooni. Waje kukuchukua, pressure imeshashuka. Umekaa sebuleni mwenyewe nini? Nina simu, nina kikao cha familia, nina sijui nashiriki kwenye ibada sijui ya wapi. Kuamka tena sebuleni kwenda kulala. Chooni. Amkeni mje kunichukua nikalale. Huwezi kuamka na ulikaa peke yako. Nasema amani ya watoto wako itakuwa nyingi, washindi wachache wangesema amina.
Pigie Jehova vigelegele. Sasa nataka kuomba kwa ajili ya watoto. Hii ni intro tu ya amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Lakini kufundishwa na Bwana Mungu atatusaidia kuwafundisha adabu. Atasema nao mahali ambako haupo, wakitaka kuingia kwenye uasi, wakiwa wanadanganywa na chipsi, Mungu atawaambia no, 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 no. This is very wrong. This is wrong. Mahali ambako haupo, Mungu atakuwa kama baba na mama kwao. Washindi wachache wangesema amina. Sasa simama. Si umeelewa cha kuomba eti? Si umeelewa cha kuomba? Haya, simama, simama, simama. Naomba watoto wadogo waje hapa. Wale watoto wa sekondari pamoja na primary na secondary school. Wale wa shule ya msingi na sekondari. Tarumbeta mnaweza kuimba wakati watoto wanakuja hapa? Fanyeni haraka please, fanyeni haraka. Na kama una mtoto yuko somewhere, please just pray for her, just pray for him akiwa huko huko mahali alipo. Taomba kwa ajili hiyo. Muda wangu unaisha. Watoto wote kwa haraka mje hapa mbele. Watoto, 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 come here please. Naomba kanisa zima tusimame mpaka kule nje. Hakuna asiyekuwa na mtoto. Masista tunao wawili tu hapa. Na wao wanaombea watoto wetu. Na waendelea kulelea na kutunza watoto wetu. Na nimetangaza miito ya masista hamjaja. Kwa hiyo muombe tu. Muombe tu. Muombe tu. Shughuli mnayo. Hebu inua mkono wako pamoja nami. Jesus. Funga macho yako. Hebu omba pamoja nami, rudia maneno haya. Kanisa la Mungu, inueni mikono yenu kuelekea watoto hawa. Ni ishara pia ya watoto wako walioko mashuleni, ni ishara ya watoto utakaowazaa Mungu atakaokupa, na ni ishara ya watoto wote walioko Afrika na duniani kote. Inua mkono wako juu ya watoto hawa. Na nyie watoto, fungeni macho yenu, inamisheni vichwa vyenu, na kwa sauti kubwa rudia maneno haya. Baba, ni asante kwa ajili ya neno lako, maana nimesikia waziwazi kwa kinywa cha nabii Isaya, umesema waziwazi, watoto wangu watafundishwa na wewe, na amani ya watoto wangu itakuwa nyingi. Baba, ninasimama hivi leo kwa damu ya Yesu Kristo, ninaomba e Bwana, waangalie watoto hawa na uwafunike na damu yako ya thamani. Wewe ukawafundishe wakiwa nyumbani, wakiwa njiani, wakiwa mtaani, wakiwa shuleni, ukawafundishe mwenyewe kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Pasaka. Ulikumbuke neno lako e Bwana, na ukatende kwa ukarimu katika jina la Yesu. Masomo yao shuleni ukawafundishe Bwana. Ninaomba amani ya watoto hawa iwe nyingi, haitaondolewa na kitu chochote, wala mamlaka, wala madaraka, wala viti, wala siasa, wala mahangaiko, wala wanaharakati hawataondoa amani ya watoto hawa. Nimewaombea hivi leo kwa damu ya Yesu. Tunawaombea hivi leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maroho ya Yezebeli, maroho ya uasi, maroho ya mpinga Kristo hayataharibu future ya watoto hawa, hatima ya watoto hawa Haitaharibiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana. Inua tu sauti yako, omba. Na kama ni mzazi, jiombee yale ambayo nimeyatamka. Hebu omba, hebu omba wakati ninapoomba kwa ajili yao. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto hawa waliokuja madhabahuni pako. Na mimi niliye mchungaji na kuhani, ninawafunika na damu ya Yesu Kristo, damu ya Pasaka, damu ya Kalvari. Mwaka mpya wa taaluma na msimu mpya unapoanza tena kwenye maisha yao, wanapoanza muhula mpya wa taaluma, Baba, ni muhula mwingine wa katikati ya mwaka na wa mwisho wa mwaka, ninawafunika na damu yako ya thamani. Ninasimama kinyume na roho la bumbuazi na wazimu na ujinga na uzito juu ya watoto hawa, vita ya kila namna, maroho yote ya kipepo na uchawi na uganga yanayoshikilia maisha haya na maisha ya watoto hawa nyumbani na shuleni. Baba, ninavunja hayo maagano ya kipepo yanayoleta ufukara, yanayoleta umaskini kwenye familia, na wazazi na walezi wameshindwa kulipa ada kwa wakati. Baba, ninasimama kwenye madhabahu, ninavunja hizo roho za laana, ninang'oa hayo mapando ya kipepo na hekima ya kuzimu. Umesema watoto wetu watakuwa na amani na wewe utawafundisha. E Bwana, ninaomba ukawafundishe masomo magumu, changamoto walizonazo darasani, nenda ukawafundishe. Baba, ninaomba kwa ajili ya wazazi wao. Umesema amani ya watoto wetu itakuwa nyingi pale wanapolipa ada kwa wakati, pale wanapoendelea na masomo bila kufukuzwa shuleni, bila kuzuiliwa kuingia kwenye madarasa na kwenye magari ya shule. Baba, ninawaombea wazazi, ninawaombea walezi, ninafungua hali yao ya kiuchumi na fedha, ninatamka mbaraka juu yao, ninakemea magonjwa. Baba, wamelipa bili za hospitali na wameshindwa kulipa bili za shule. Ninasimama hivi leo, ninamwombea kila mzazi, ninamwombea kila mlezi. E Bwana, fungua hali yake ya kiuchumi na fedha. Ninavunja maroho ya madeni, kisirani, balaa, mkosi, magonjwa, balaa za kila namna, roho ya mauti, ulemavu na ugonjwa, toka, achia kwenye nyumba ambazo watoto hawa wanakaa. Baba, ninaziombea shule zao, shule zote ambazo wanasoma watoto hawa. Ninakataa maroho ya kichawi shuleni, maroho ya uganga, maapizo, manuizo, maroho ya Yezebeli na uasi. Baba, ninawaombea watoto hawa wote walioko hapa, wale wanaoabudu nasi masafa ya mbali, walioko mashuleni tayari, walioko mikoani na nje ya nchi hii. Baba, nimeomba kwa ajili ya watoto hawa wa bara la Afrika, uwatenge na kila aina ya tetesi za vita na mahangaiko ya kila namna. Uzibariki nchi za Afrika, e Bwana, na kuibariki nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baba, uwape watoto wako amani kama ulivyosema. Kwa ajili ya watoto hawa nchi hii na iwe na amani. Kwa ajili ya watoto hawa Afrika na iwe na amani. Kwa ajili ya watoto hawa dunia na iwe na amani. Bwana, nimeomba Jehova, nimeomba kwa machozi ya kichungaji, nimewaombea watoto wetu, ninawafunika na damu yako ya thamani, ninaombea jinsia zao, hayupo atakayeharibiwa na maroho ya Yezebeli. Wajalie watoto wa kiume kuwa watoto wa kiume, wajalie hao watoto wa kike kuwa watoto wa kike, wape kupenda na jinsia zao. Baba, nimewabariki hivi leo na kuwafunika na damu yako ya thamani, damu ya Pasaka, damu ya Kalvari, damu inenayo mema, ikanene mema kinyume cha mabaya, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina. Watu wote tuseme amen. Inueni mikono yenu wote wote mpaka kule nje. Inueni mikono yenu kwa ajili ya watoto hawa. Ninyi watoto, humble yourself. Nyenyekea, fanya hivi, ndio. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili, na Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani. Naye Mungu Mwenyezi akubariki, akutilie akili ya wenye haki. Nami nimekubariki ili upate kubarikiwa daima, na damu ya Yesu iliyobeba uhai wa Mungu ikiwanenea mema, na mbarikiwe katika masomo yenu, na zibarikiwe nyumba na familia zenu. Nami nimewabariki kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya.